Huyo sio Roho wa Mungu, huyo sio Roho wa Mungu aliye hai. Mpendwa, na wewe ndugu unanitazama na kunisikiliza, nataka nikwambie kwamba huyo sio Roho wa Mungu aliye hai, sio Roho wa Mungu. Maana watu wengi katika siku za leo wanaishi wakiwaza, wakihofu, wakiwa na woga juu ya maisha yao. Wengine wana woga na hofu ya kwamba hawajaolewa. Nasema nini kinaweza kutokea japo nikifa leo au kesho? Wengine wana woga au wana hofu ya kwamba hawana uwezo wa kutunza na kulea familia zao. Nasema anakuwa anajiuliza, nitawapa nini watoto? Au mbona watoto wameshakuwa, nitapataje au nitapata wapi uwezo wa kuwasomesha au kuwapeleka sehemu nzuri wakasome, wawe kama watoto wengine. Wengine bado wanawaza, nasema mimi asijaolewa, imepita tayari ni miaka sasa hivi karibia na miaka labda 22, anaanza kuwaza hivi, hatima yangu ni ipi? Anaonekana hakuna hata niangalia, hakuna anayenisemesha. Wengine wana hofu ya kwamba kama jambo baya litatokea ndani ya taifa hili au ugonjwa fulani, mfano ule ugonjwa wa COVID-19, watu wengi walikuwa wamejawa na hofu, yaani haikujalisha kama ni wale ambao wameshaokoka wamempokea Yesu Kristo au ni wale ambao hawajaokoka. Watu walikuwa, yani hofu ilikuwa imetanda dunia nzima, woga, watu walikuwa wameogopa sana, wamejawa na woga na hofu, hawajui watafanya nini. Pendwa, nataka nikwambie kwamba wewe kama ni mtu unayewaza au mwenye mawazo ya namna hii, yaani wewe kila unapokaa unawaza mbona sina hiki, oh, hili kitokea itakuwaje, ni na nini, yaani unajikuta hauna amani, hakuna amani ndani yako. Na ndio maana nataka nikuulize swali hili mpendwa, je, utafikiriaje kama nikwambia kwamba unaweza kuishi maisha haya bila woga au bila hofu yoyote? Na je, utaweza kuamini nikisema kwamba nikikwambia kwamba japo wewe uliangalia labda taarifa za habari ukaona habari za kutisha, mambo ya ajabu ajabu, nikwambia kwamba wewe japo hayo yanatokea kwamba wewe utaishi au unaweza kuishi kwa amani. Pendwa, utaamini nikisema hivyo? Maana wengi wenu siku za leo, hiyo mlio nayo sio Roho wa Mungu huyo aliye ndani yenu anayekufanya wewe uanze hata kuwaza mambo ambayo unajua kabisa kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hayo unayoyatazama, unayoyaona hayawezi kukufanya lolote. Hata lolote likitokea, unajua wewe uko ndani ya Yesu Kristo. Mpendwa, karibu kupokea ujumbe na neno wa Mungu katika siku ya leo, ili kwamba wewe uweze kujiepusha na hali kama hii ambayo inakuletea hofu na wasiwasi na woga ambao umekufanya wewe uwe mlemavu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na msikilizaji, wewe ndugu na jamaa unayetusikiliza popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine kwa neema ya Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, tumepewa nafasi kwamba mpendwa, tukuletee habari njema. Ni mfalme wa Mungu katika dunia yote, katika ulimwengu mzima. Anapenda nikwambie kwamba hakuna habari yoyote iliyo njema na bora kuliko habari ambayo ninakuletea siku ya leo mpendwa. Ni habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo inakufanya wewe uishi ukiwa na matarajio, uishi wewe ukiwa na amani katika maisha yako, wewe uishi maisha bora. Naposema maisha bora mpendwa, usianze kuhesabu pesa na mali na utajiri. Mpendwa, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukiwa na Yesu, haya ndiyo maisha bora kuliko maisha mengine ambayo wanadamu wanayaishi katika dunia hii. Kwa hiyo napenda nikukaribishe mpendwa, ili kwamba uweze kupokea neno la Mungu, ili kwamba uweze kupata chakula sahihi cha kiroho. Mpendwa, tuko katika nyakati za mwisho na neno la Mungu linatuambia wazi kwamba katika nyakati za mwisho mpendwa, zitakuwa hizo ni nyakati hatari sana. Takuwa ni nyakati hatari sana, maana watu wengi watapenda pesa, watajipenda wao wenyewe. Watu au watoto watakuwa hawawasikilizi wazazi wao, na ndio haya tunayoyaona. Watoto wanalelewa tu nyanya nyanya ovyo ovyo, yani ovyo ovyo. Ukiangalia mambo ya ajabu ajabu, wanasema usiwanyanyase, ni haki za watoto. Ndio maana watoto wanabadilika, wanakuwa mashoga. Toto hajui, anakuwa tu ovyo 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 ovyo. Maana tatizo inaanza na wazazi wenyewe ambao ni hovyo hovyo na wao wenyewe wanashindwa kuwalea na kuwakuza katika maadili ya kimungu. Wanaambia katafute ya elimu, pigana sana katika maisha haya, au pambana sana, nenda ukasome huko anakoenda. Wanapoenda huko wanaishia kupata mambo ya ajabu ajabu. Toto anabadilika, anapotea mazima, na mzazi anasema oh, mimi nilifanya kazi yangu. Wewe mbegu mbaya mapema pale, chakula ulichomlisha akiwa mdogo, ndio matokeo hayo unayoyaona mpendwa. Kwa hiyo ni vema sisi mpendwa, tukae ndani ya Yesu Kristo, tusiwe watu ambao ni wa kutafuta tafuta au wa kukimbilia kimbilia mambo haya ya kidunia, mambo haya ya kidunia mpendwa, maana haya ndio yamekuwa ni mtego mbaya sana kwa mwovu shetani. Imekuwa amekuwa shetani, mwovu shetani anawanasa watu wengi katika njia hizi hizi. Na nataka nikwambie mpendwa, katika siku hizi watu wengi kwa sababu ya maisha, yani maisha ya kidunia, kwa sababu ya mwili huu au tamaa za mwili, wameishi maisha ambayo ni ya utumwa, na ni hawa hawa ambao wanasema kwamba wamekwisha kumpokea Yesu Kristo, Yesu Kristo. Lakini ukiangalia, ukitazama jinsi wanavyoishi maisha, ni maisha ya hofu, maisha ya woga. Wanaangalia mambo yao, wanaangalia maisha yao, wanachunguza hali ya dunia, jinsi dunia inavyoenda, mambo yanayotokea, matukio ya ajabu ajabu, na watu wanaanza kuona kwamba shetani ana nguvu kweli.
kwamba shetani anatisha. Wanashindwa kujua kwamba shetani ni takataka, shetani ni mjinga, shetani ni sisimizi, shetani ni mende, kwamba hawezi lolote. Na wewe inawezekana ni mmoja kati ya watu hawa wanaoishi maisha ya hofu, maisha ya kuogopa ogopa. Yaani wewe ukiwaza tu jambo fulani tayari unakuwa na hofu. Na wengine unakuta amelala amejifunika blanketi labda tano kama ni usiku. Na ndio maana mpendwa, siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema kwamba au unaokutaka wewe uwe huru, huru kutoka katika woga. Maana hiyo nataka nikwambie kwamba sio roho wa Mungu, huyo sio roho wa Mungu mpendwa. Na nataka nikwambie kwamba woga sio kwamba ni matokeo ya mambo au ya matukio ya kutisha unayoyaona huko nje. Na maana hapa wengi ndipo wanapojichanganya au wanashindwa elewa, wanadhani kwamba ni kwa sababu ya tukio fulani ni kuwa la kutisha. Hapana mpendwa, hili ni jambo la kiroho. Woga ni jambo la kiroho. It is a spiritual matter, something that happens in the realm of the spirit. Kwa hiyo katika hali ya kiroho ndio inaanzia hii jambo kama hili. Wewe ukishaona ni mtu mwenye hofu, mtu mwenye woga, yaani wewe unaangalia kitu unajisikia kwamba ni dhaifu, kwamba hauwezi chochote, ujue kwamba wewe roho uliye naye, huyo roho uliye naye sio roho wa Mungu, tayari ni shetani. Shetani amesha kukamata, shetani amesha kwisha kuyateka maisha yako mpendwa. Hauhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kuna watu unakuta anakuambia mimi yani nimezaliwa na hali ya woga. Yaani mtu ana hofu mpaka ni ya kufa mtu. Mtu anakuambia mimi siwezi kupanda ndege, mimi siwezi kuendesha gari, au hata kama anaendesha unakuta ana hofu ya ajabu. Mwingine hata baiskeli hawezi kuendesha. Sasa napo ukija kwenye maisha ya kawaida hapo, mtu anaona hajaolewa, anaanza kuwa na hofu, hivi kweli mimi nitaolewa? Na sauti kabisa nasikia namwambia wewe itakuwa ni vigumu kuolewa. Mwingine anaona mimi nimekwisha kuolewa, hivi kweli mme wangu au mimi nimeshaoa au mke wangu kweli hata niacha? Alafu hapa hapa ndipo shetani anaingilia, anaanza kuambia wewe, yule mke wako inabidi unamwangalia sana, sio mwaminifu, au mme wako. Mbegu ya shetani imeanza, roho ya shetani imeanza kuingia pale. Mwingine ameolewa, anasema anaona mwaka wa kwanza umepita, mwaka wa pili hajazaa, anaanza kusema hivi, mimi kweli nitazaa? Na cha kusikitisha, ngoja sasa maneno yaanze kusemwa huko nje. Watu wanatamka maneno, watu wanasema maneno, yaani inaanza kuwa ni taarifa ya mtaa. Wanarusha na kwenye vyombo vya habari na wanaanza kusema yaani yule hatazaa. Na wewe sasa hofu au unakuwa na woga. Mtu anajiangalia anasema, mbona mimi sina, yaani sio kama fulani, siwezi kuhubiri kama fulani, japo ameokoka Amempokea Yesu Kristo, anasema mimi naogopa watu, sijui nitasema nini, sijui nitahubiri nini. Huyu sio roho wa Mungu, huyu ni shetani aliye ndani yako. Pendwa, usianze kuyafanya mambo haya, kuyachukulia simple na rahisi. Haya sio mambo ya kuchezea chezea, au hali kama hii sio ya kuruhusu iwepo ndani ya maisha yako, maana huyu ni shetani. Na wengi wenu mmekubaliana au mmekubali hali hizi tu zikawepo ndani ya maisha yenu, mkachukulia ni kawaida, ni simple. Lakini siku ya leo nataka nikwambie wazi, nataka nikwambie wazi, nataka ujue wazi, I want you to know, nataka ujue na ufahamu kwamba fear is not from God, kwamba woga huu hautoki kwa Mungu aliye hai. Hii imekuwa ni silaha au ni zana, ni njia ambayo mwovu shetani anatumia kuharibu maisha ya wengi. Wewe unaangalia, labda unaishi mjini, nasema hivi kweli hili likitokea tunakufa wote? Yaani unashangaa mpaka mtu yuko ndani ya Yesu Kristo, alishakwisha kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Cha ajabu bado ana hofu kwamba anaogopa kifo. Na ni yule yule ambaye anakuambia Bwana Yesu Kristo alishinda kifo na mauti. Sasa huyu mtu ana imani kweli? Wewe hauna imani mpendwa, maana kama unajua Yesu Kristo alishashinda kifo na mauti, kwa hiyo wewe hata lolote itakayotokea sio shida kwako. Tatizo ni kwamba wewe unapenda ulimwengu sana kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Watu wengi siku za leo wanapenda kuwa na dunia au kuwa katika dunia zaidi wanavyopenda kuwa na Yesu, kwenda kukaa na Yesu. Na ndio maana wao akisema kwamba hizi ni nyakati za mwisho, acheni dhambi, atubuni dhambi zenu. Wapendwa, acheni maovu, acheni uasherati, acheni ushirikina, acheni uzinzi, acheni zinaa na muikimbie kweli. Mtumikieni Bwana Mungu, mtumikieni Yesu Kristo, mtukuze jina, mlitukuze jina la Yesu Kristo. Wengi mnaona kwamba injili hizi ni za kutia hofu, za kuwafanya muogope, muwe na woga. Hapana mpendwa, nimekwambia mwanzoni kwamba mpendwa, tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu katika dunia hii, katika ulimwengu wote. Hakuna habari iliyo njema na bora zaidi ya neno hili. Maana mpendwa, ukijua haya kwamba hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati tunaona watu wengi wametekwa na maovu shetani, hawajui. Hata wewe mwenyewe unafahamu wazi jinsi unavyoishi maisha yako ya kila siku. Unakaa pale muda mwingi, uko unawaza mambo mengi, unasema hivi watoto wangu wakiumwa au kitu fulani kitokea hapa, mimi nitafanya fanyaje? Na ndio maana unaona shetani analeta mbinu mbalimbali, anakwambia jiingize kwenye chama hiki, oh, ingia huku, fanya hiki. Unakuta mwisho wa siku umejiingiza kwenye matatizo na shida ambazo zitakufanya sasa uishi maisha ya kuhangaika, maisha ya kutaabika, maisha ya hofu na woga wa kila aina. Eti wewe unajaribu kujiandaa, yani kwamba lolote itakayotokea. Maana wengine unaangalia anga, yani mimi sina chochote, hivi kweli magonjwa yakitokea kwenye familia nitafanyaje? Haujui kwamba unayemtegemea, Unayemwamini ni mshindi wa yote, hakuna asiloliweza Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini sasa shida iliyopo ni kwamba shetani kupitia mtego wake huu, mtego huu mpendwa, wa woga, amewafanya watu wengi waishi bila hata kuwa na imani ndani ya Yesu Kristo, hata bila ya kumwamini Yesu Kristo aliye hai, aliye hai. Mpendwa, na kuambia siku ya leo kwamba roho aliyeko ndani yako huyo roho wakuwa unawazawaza mambo, unaogopa ogopa, usiku umefika, wewe unaogopa hata kwenda nje, unaona kama shetani ana nguvu kuliko Yesu Kristo aliye ndani yako. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba huyo sio roho wa Mungu. Pendwa, tusome maandiko matakatifu kwanza hapa tujue kwamba roho wa Mungu ni wa namna gani na kwa nini nasema kwamba huyo sio roho wa Mungu, sio roho wa Mungu. Kwa nini? Maana Mungu yeye amekupa roho wa aina yake. Hapa maandiko matakatifu katika waraka wa pili wa Paulo kwa mtume Timotheo hapa, mpendwa, sura ile ya kwanza akisoma mstari ule wa 7, ama neno la Mungu linasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Anasema kwamba roho ya woga haitoki kwa Mungu. Sasa chochote ulicho nacho kwenye maisha yako ambacho hakitokani na Mungu kinatoka kwa shetani. Nimesema kwamba chochote katika maisha yako ambacho hujapokea kutoka kwa Mungu au chochote ulicho nacho ambacho kinapingana na maandiko matakatifu, pendwa, hakitoki kwa Mungu aliye hai, bali kinatoka kwa shetani ambaye ni baba wa wengi. Shetani ana watu wengi katika dunia ya leo. Neno la Mungu hapa limetuambia wazi kwamba roho ya woga inayokutesa wewe mpendwa hapo ulipo katika siku ya leo, anasema wazi kwamba haijatoka kwa Mungu aliye hai, hajatokana na Mungu. Maana yeye amesema roho ambaye umepokea toka kwa Mungu, amesema kwamba ni roho huyu ambaye Mungu amekupa roho ambaye ni ya nguvu, kwamba wewe mpendwa, anajua kama una nguvu, maana yake ushindi, unaweza kushinda jambo lolote, unaweza kushinda. Ndio maana ya nguvu. Unaona, kama amesema huyu ana nguvu kushinda, kama huyu ana nguvu, kumaanisha kwamba kingine au mwingine ni mdhaifu. Kwa hiyo sasa utaona kwamba watu wengi katika dunia hii ya leo, shida iliyopo ni kwamba mna roho ambaye sio roho wa Mungu. Iwe ni jambo gani, iwe ni hali yoyote, mpendwa, neno la Mungu imetuambia kwamba roho uliyempokea toka kwa Mungu ni roho wa nguvu ambaye anakupa uwezo, na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba unaweza au unayaweza mambo yote kupitia yeye anayekufanyaje, anayekupa nguvu, anayekuwezesha, na sio mwingine, ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Lakini sasa shida, wengi wenu mnaishi maisha ya kutaabika, maisha ambayo yani mnakuwa yani sio washindi katika vita tulionayo. Ni kwa sababu hii, yani mmejaa au mmejawa na roho za woga. Watumishi wengi hata serikali zao zinafanya mambo ya ajabu ajabu, wanakwambia serikali na dini haviendani. Kwa hiyo sisi watumishi, wachungaji na maaskofu haturuhusiwi kusema lolote kuihusu serikali. Pendwa, hii ni roho ya woga, shetani aliye ndani yao. Hii ni njia waziwazi ambayo shetani ametengeneza. Pendwa, serikali, hakuna kitu kama serikali. Serikali ni watu wote. Hata wewe unajua kwenye kanisa lako wale wanaoitwa serikali wanaingia ndani ya kanisa, na serikali ni watu wenyewe. Sasa kwa nini tuhubiri injili ambazo hazigusi maeneo yote ya maisha ya wanadamu? Eti serikali. Shetani ameweza kujikinga au ameweka akizuizi kwamba asiguswe anapotenda maovu. Na ndicho mimi ninachokiona katika dunia ya leo. Naambia wapendwa, hii ni saa na wakati wa sisi kuanza kuhubiri injili kwa watu wote, kwa mataifa yote, bila kujali sura, bila kujali cheo mtu alicho nacho, bila ya kujali madaraka aliyo nayo mwanadamu yeyote, uwe rais, uwe makamu wa rais, uwe president, uwe sijui mwanajeshi, polisi, wote waingie hapa kwa Mungu. Haya unayofanya duniani ni takataka, ni bure, ni ovyo, ni hovyo hovyo, hayana faida yoyote mpendwa. Mambo ya ovyo kabisa, hayana faida yoyote hapa duniani kama hakuna Yesu ndani yake. Naona serikali nyingi zinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu neno haliruhusiwi kuingia mule, na watu wamekaa, watumishi wakasema ndio sisi na serikali vitu viwili tofauti. Wewe, huyu ni shetani anawatia roho ya woga, watu waoga kweli. Unaachaje maovu yatokee? Maana pale Daudi alipotenda ile dhambi ya kuoa yule mwanamke wa mwanajeshi na akasababisha mwanajeshi yule kuwekwa mstari wa mbele vitani ili kwamba afe, yule mtumishi wa Mungu aliyekuja kwake, pendwa, asingeenda kama serikali na dini haviendani au sio kitu kimoja. Kwa hiyo lazima hawa viongozi waonywe na wao waambiwe waziwazi, waambie kwamba uovu umekuwa mwingi, matendo ya giza yamejaa ndani ya nchi, ambao wangewatendea mema, wangewasaidia wanaotaabika na kuteseka, ndio wanaowatesa. Na cha kushangaza, hata watumishi wengi siku za leo na wao wamekuwa ni mafisadi wale wale, wamekuwa ni majambazi sugu wale wale, ndio wamekuwa matapeli sugu wale wale. Sasa watu mtaponaje kama hali au mambo yamekaa hivi? Nakumbuka hizi ni nyakati za mwisho, watu wanajipenda wao wenyewe, yaani tumbo zao first, matumbo yao ndo wameweka mbele, kwa sababu matumbo yao ndo Mungu wao, Mungu wao. Sasa mpendwa, Ametuambia wazi kwamba roho huyo anayekufanya wewe usipate hata usingizi, tunawaza mambo, tunawaza future na nini, mambo yanayokufanya uishi maisha ya kupaniki paniki. Huyo roho sio wa Mungu, ni wa shetani. Na shetani hii ndo zana yani kifaa anachokitumia, yani silaha moja ya silaha kubwa sana anazozitumia shetani ni woga katika maisha ya wengi. Woga mpendwa, woga. Na ndio maana unaona Wakristo wengi wameishi maisha ya kunyanyasika, yani maisha ya kuongozwa wao bila hata kusema kitu chochote. Hata mtu anapokuwa anaongea pumba, yani anaongea mambo ambayo kabisa hayaendani na maandiko matakatifu, wao wanasema ni mtumishi, amesomea mambo hayo, kwa hiyo anajua. Kwa hiyo wao wanasikiliza tu, wanasikiliza tu, alafu wanatii. Na nataka nikwambie kwamba woga ulio nao wewe, hiyo roho ya woga ambayo haitokani na Mungu, maana neno la Mungu imetuambia wazi, inakufanya wewe yani badala ya kumwamini Yesu Kristo, badala wewe ya kumtegemea Yesu Kristo katika hali zote na mambo yote, hiyo roho ya woga ndani yako inakufanya wewe uache kumwangalia Yesu Kristo, wewe utoe imani yako ndani ya Yesu Kristo, na uihamishe imani uliyo nayo na kuhamisha imani yako kutoka kwa Yesu, labda unapeleka kwa wanadamu au kwa vitu, mambo ya kidunia, mambo ya kidunia mpendwa. Na ndivyo ilivyo. Ukiangalia mpendwa, au kisoma hapa katika Mathayo, oya tusome hapa katika Mathayo hapa unaweza kusoma hii sura yote, Mathayo 14. Pendwa, mimi nasoma mstari mmoja tu, mstari wa 30 hapa, lakini ukitaka kusoma habari yote unaweza kuanzia mstari wa kwanza hii sura ya 14, utaona kwamba inaongelea at some point habari ya Yesu akitembea juu ya maji. Walipomwona wanafunzi wake wakajawa na hofu na woga, wakaogopa. Hapa sasa jamaa yule Petro yule akamwambia, kama wewe ni Yesu, niambie, niruhusu na mimi nije kwako nitembee juu ya maji. Na kweli Yesu hajakataa, akamwambia toka kwenye chombo, shuka, njoo tembea juu ya maji. Petro alimwamini, akamtazama Yesu Kristo, yaani macho yake na imani akaweka ndani ya Yesu Kristo, anamtazama Yesu Kristo, macho yako juu ya Yesu, anajua nimeambiwa na Yesu, Yesu amesema, ameniambia kwamba alishinda kifo na mauti. Kwa hiyo Petro akaangalia na akashuka kweli, akapiga hatua ya kwanza na ya pili. Sasa kama vile na wewe unavyoishi maisha yako katika dunia hii, alivyoona upepo, na ndo mstari wa 30 anasema, lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Na haya ndio maisha ya Wakristo wengi.
Ameokoka, anamwamini Yesu, amemtumikia Yesu kwa muda mrefu. Sasa ugonjwa labda unaingia au matatizo ya kiuchumi, baada ya kuendelea kumwamini Yesu Kristo na kumtazama yeye, yaani wewe uka focus on Jesus Christ. Watu wengi wakati wa taabu na shida, ndo hapa tunakoseaga sana. Unaacha kumwamini Yesu Kristo, unaangalia pengine, au unaona unachokiona ni ukubwa na uzito wa jambo ambalo unakabiliana nalo. Yaani kabisa wewe fikiria, yaani Petro anamuona Yesu mbele yake na amemwambia njoo, yeye ndio amemwambia. Na wewe maandiko matakatifu unayafahamu, neno unalijua mpendwa, inasemaje? Lakini sasa hiyo haijazuia kwamba wewe usianze kutangatanga na kuishi maisha ya woga. Ana kutu unajiuliza, hivi Mungu ananisikia? Hivi Mungu ananiona? Ona hili likitokea, hivi mimi nitaolewa kweli? Mbona hata nimetumika muda mrefu? Mbona hata nimetumika muda mrefu, hivi mimi ni nini kitatokea hapa? Au hili likitokea tafanyaje? Na hapa wengi wanaanguka, wanashindwa. Ndio maana unaona maisha ya wengi hayafiki popote, ni kwa sababu hii hii, mpendwa. Woga. Yeye anaona kwamba katika hali ya kidunia ana try kusolve vitu. Yaani ndio watu wengi wanaishia kumsaidia Mungu. Yaani wao wanaona acha tumsaidie Mungu, Bwana hawezi. Unajua na uelimu mwingi wa dunia ya leo, usomi mwingi wa dunia ya leo, watu wanaona kwamba Mungu ni wa kusaidiwa tu, kwamba Mungu hawezi peke yake. Kwa hiyo wanakuambia na sisi tutafute njia mbadala, njia ambazo zitatuwezesha kujenga ufalme wa Mungu. Takuta watu ameenda Nigeria kupata nguvu. Hawa ndio mashetani na ndio wahubiri ambao wamejaa katika dunia ya leo, wanatenda miujiza. Mpendwa, nimekwambia wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho. Wao usisubiri kwamba nyakati za mwisho ziko mbele. Hapana, ni leo. Yaani leo hii ndio siku za mwisho. Hizi hizi unazoziona, watu wameshashiba maneno, mambo ya Mungu. Watu wameshashiba injili ya kweli. Watu wanakataa mafundisho ya kweli. Na mimi nataka nikwambie kwamba siku zinakuja, mahubiri haya mtayatafuta, mtayakosa. Yameandikwa, ni maandiko matakatifu yanatuambia hivyo kwamba mtalitafuta neno halitapatikana, halitaonekana. Injili hizi atakuja mpinga Kristo, anatoa hayo yote mitandaoni. Na nikwambie wazi kwamba itafika na wakati na muda sio mrefu kwamba wanaohubiri injili ya kweli wataanza kupitia mateso au kupewa vitisho vikali kwamba wasimhubiri Yesu Kristo. Na makanisa ambayo yamesimama vizuri, najua makanisa mengi leo yanatumika katika hali ya usomi. Nakwambia usomi, mpaka watu kuomba wanaelekezwa, tunaomba kwa kufuata kanuni hii na hii. Watu fulani mwaombe ninyi, mkae kimya. Na kipindi neno la Mungu linatuambia wazi, tuombe bila ya kukoma. Pray all the time.
Wakati wote tunaomba. Sasa wewe mtu anakwambia tunafuata utaratibu, mrorongo, mtiririko huu hapa. Acheni maombi ya kipagani, acheni kuishi maisha ya kipagani. Wewe mpendwa, mbingu ni kati ya wewe na Mungu, na sio mchungaji, sio askofu wa makanisa ya Kipentekoste, makanisa. Forget about this my friends. Wewe na communication. Unajua mpendwa, hatuna njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu isipokuwa kwa kuomba. Unapofunga, unaomba, unamkaribia Mungu, unakaribisha uwepo wake katika maisha yako. Sasa wewe unafuataje mambo ambayo umeelekezwa elekezwa tu from nowhere? Wewe umepewa Roho wa Mungu ili kwamba akufundishe, akuonyeshe, akufunulie mambo ambayo hakuna mwanadamu yeyote, awe amesoma awe hajasoma, hawezi kukufundisha kama vile Roho Mtakatifu anavyoweza. So why are we getting deceived? Kwa nini tunapotoshwa? Eti kwa kuwa yule amesoma, acha tupe maelekezo jinsi tunavyoweza kuomba na kufuata. Shetani huyu mpendwa anakuambia ni yani, kama wewe ni mchanga wa kiroho hauwezi kujua tactics na methods ambazo mwovu shetani anatumia, yani ni zile ambazo kwa macho ya wanadamu, macho haya na masikio haya, wewe utaona jamaa na point kweli, amekomaa kiroho, lakini komavu wa kiroho sio vile mpendwa. Komavu wa kiroho ni wako kwako binafsi, your own, wewe binafsi. Acheni maisha ya kufuatafuata tu maelekezo ya mwanadamu. Acheni Roho Mtakatifu aliye ndani yenu awaongoze na sio kuongozwa na wanadamu. Wanadamu mpendwa, sasa roho ambaye anakufanya wewe uishi kwa woga, yani hata mambo ambayo hayapo, yani hata information ambazo hazipo, wewe unakuta unaziprocess ndani ya maisha yako, kichwani mwako. Ho, akifa fulani, mke wangu akifa nitakuwaje? Mume wangu akifa nitakuwaje? Mtoto wangu ikitokea takuwaje? Na shetani pale ndo anapata nafasi ya kujipenyeza kwenye maisha yako mpendwa. Mwingine anasema nikianza kukemea serikali maovu wanayofanya watanifunga. Waovu, waovu, yani mnawacha uendelee kuimarika. Na ndio maana siku hizi nashindwa kuelewa kwa nini watumishi, wachungaji, maaskofu wenu hawakemei wala hawasemi haya maovu yani mambo mabaya ambayo yanatendwa au yanafanywa na hawa watumishi wanaojiita eti ni watumishi wa Mungu wakubwa, eti wanatenda miujiza, wengine wanatoaga mapesa. Hizi ni njia za mwovu shetani. Shetani, shetani huyu. Ndugu zangu, ndugu zangu, tukimbie kwa Yesu. Ndugu zangu, tumkaribie Yesu na tumsogelee Yesu Kristo akingali anapatikana. Kimbilio lako mpendwa, sio kwa manabii, sio kwa mitume, sio kwa maaskofu. Kimbilio lako sio kwangu. Usifanye kosa hilo. Kimbilio lako mpendwa ni kwa Yesu. Je, una Yesu au ninyi mna makanisa? Watu wengi wana hofu, na ndio maana shetani anatesa maisha ya watu wengi, anawatesa na ni kupitia makanisa. Mtu ambaye hajakomaa kiroho, mtu ambaye bado ni mpumbavu katika mambo ya kiroho na mjinga katika mambo ya kiroho, hawezi kuelewa inaongea nini. Mpendwa, watu wengi wanateswa au wanaishi maisha ya taabu, maisha ya hofu na woga wakiwa ndani ya kanisa, na kanisa hilo hilo linakuwa ni chanzo cha mtu kuishi maisha ya woga na hofu za ajabu.
Ana michango ni mingi, yani hawezi kutoa, lakini yeye kanisa linampa vitisho kwamba wewe usipotoa na wewe ukipatwa na shida hatutafanya lolote, na wewe hautafanyiwa chochote. Wapendwa, uniambie, huyu sio shetani ndani ya kanisa? Yaani mtu hana uwezo, lakini sasa michango iliyomo ndani ya kanisa analazimika atoe, na asipotoa ana hofu, ana woga kwamba jambo litakapomtokea. Kanisa walimwambia kwamba hatutaonekana, utajijua mwenyewe. Wewe niambie, huyu sio shetani? Sio, yaani mtu kwa hiyo ameishi maisha ya kupaniki, hana amani, hana furaha ndani ya Yesu Kristo, hana furaha ndani ya Yesu Kristo. Na wewe niambie mpendwa, niambie wazi kwamba hapa watu hawajaingiliwa kwenye mambo ya kiroho. Sasa Petro aliangalia akaona ukubwa wa upepo ambao ulikuwa, yani labda aliona wimbi la bahari limepanda kweli, akasema hapa, akaona kwamba na Yesu hawezi, nimekufa. Kwa hiyo macho mwanzoni alikuwa na mtu ana focus juu ya Yesu, lakini sasa baada ya nani ya kuona upepo akahamisha, akaona hili lingine. Na watu wengi ndivyo walivyo, ana tatizo, amekuwa anadili na shida hii, ana tatizo hili, mwisho wa siku anaacha kumwamini Yesu, anakuja sasa kufocus kwenye shida ile au kwenye lile tatizo alilonalo au ile shida ambayo amekabiliana nayo, badala ya kusema Yesu, hapa peke yangu siwezi, nahitaji wewe utende, lakini siwezi nikakubali kwamba tatizo hili au jambo hili inifanye kuwa mdhaifu wa imani. Pendwa, nataka nikwambie kwamba unapoona shida, unapoona unaishi unapoona kwamba maisha yako yamekuwa ni ya wasiwasi sana, maisha ya hofu sana, maisha ya woga, nataka nikwambie siri moja ambayo ni ya ushindi, ni kwamba mkaribie Yesu Kristo. Sogea kwa Yesu, muombe Yesu aonekane katika hali hiyo, au mkabidhi Yesu hali hiyo. Wewe mtu anawaza kwamba mimi kama sitoi michango kanisani, nikifa kweli nani ataniona? Na unakuta hata sehemu zingine watu wanaishi kwenye mitaa yao, wapawe na nini, wanasema wewe hujaenda kwenye kilio cha mtu fulani, au wewe hujafanyaje. Mambo ya kuwafanya wanadamu waishi katika woga na hofu za kila aina. Tena nataka nikwambie kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna ushindi. Wafanye wao, usifanye wanavyotaka wao, wewe fanya anavyotaka Mungu. Tembea na Yesu, ishi na Yesu mpendwa. Wewe hata ukifa, linalokufa ni hili ni mwili, linalooza ni hili ni mwili. Na ninataka nikwambie wazi today, this day, kwamba penda usipende, uwe ndani ya Yesu usiwe ndani ya Yesu Kristo, mwili huu ni vumbi. Kwa hiyo kufa is a must. Kamwambie mchungaji wako, nabii wako akudanganye kwamba mwili huu hautakufa. Mimi nakwambia wewe uwe ndani ya Yesu Kristo, usiwe ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu yakwambia wazi kwamba hata akitokea Bwana Yesu Kristo leo akirudi, pendwa, hili ni mwili hatuendi nao, tunabadilishwa tufanane kama yeye, kama yeye. Lakini sasa watu wengi katika siku ya leo wametekwa na maovu shetani katika njia hii hii au kwa mbinu hii hii Inaonekana ni simple, lakini nakwambia watu wengi wako kwenye mateso. Mtu yeye anaona hajavaa kama fulani, kwa hiyo anaanza kujilinganisha na fulani. Mbona mimi sio kama fulani? Angalia mimi, angalia mimi, angalia mimi, angalia mimi, ona mimi. Mambo kama haya, mambo ya ajabu ajabu. Wengi mpaka wanaanza kuiga ya kidunia, eti ni ya kileo, ni ya kisasa. Usiishi, wanakwambia usiishi maisha ya zamani zamani hapa, wewe badilika. Alafu mtu anaishi maisha ya kukosa amani, maisha ya kuwa ana hofu, anaogopa mpaka wanadamu wengine. Anaangalia, angalia yule ni mchungaji, ona yule ni askofu. Nani ambacho nimeshaona katika dunia hii, watu hawamwogopi Yesu Kristo, lakini shetani wanamwogopa, lakini wanaogopa wanadamu wengine, manabii zao, mitume zao, wachungaji wao, maaskofu zao, mapadiri wao, maanani wao, wanaogopa hao wanadamu na sio Yesu. Yaani kwa lugha nyingine wanawaheshimu watu hawa, lakini sio Yesu Kristo. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba shetani ataendelea kuwatesa, shetani atakuhangaisha wewe katika maisha unayoyaishi. Pendwa, muda ni sasa. Hiyo roho ulionayo ambayo haitokani na Mungu, muda umefika kwamba wewe mwambie shetani, nimechoka, nimechoshwa na hali hii ya kuogopa. Oh, sina pesa kununua chakula. Hivi kweli tutakula nini kesho? Eh? Au nataka kufanya jambo fulani, nitafanikiwaje? Pendwa, mwamini Yesu Kristo kama neno la Mungu lilivyotuambia hapa. Anasema kwamba huyo roho wa woga hatoki kwa Mungu, maana Mungu yeye amekupa roho ambaye ni wa nguvu, wa upendo na kiasi. Unaona watu wengi hawana kiasi. Kwa nini? Yaani kila jambo na kila kitu yeye anaendana, anafuatisha na anasema ameokoka. Wanataka kila kitu na kila jambo. Yaani hakuna, wanaona kwamba hawatosheki, hawaridhiki kwamba walivyo navyo ndani ya Yesu Kristo. Wanaona kwamba Yesu hajawatendea haki, na ndio maana wao wameamua kuishi katika haki zao za wanawake, haki za watoto, haki za kwao wenyewe, yaani wafanye na watende wanayoyataka wao. Pendo, wengi hawana upendo. Kwa nini? Kwa sababu roho aliye ndani yako wewe unaweza kuwa hata ni mwimbaji, wewe unaweza kuwa ni mhubiri, unaweza kuwa ni mchungaji, au unaweza kuwa wewe ni mlokole wa kawaida. Unaamini kabisa, oh, unatoa sadaka, unatoa nini, oh, michango yote, haudaiwi hata senti moja. Lakini tatizo ulionalo mpendwa, hauna upendo, hauna upendo mpendwa. Na neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hata uwe na upako wa namna gani, uhamishe milima, yaani utoe na mabonde utoe, ufanyeje, ufufue wafu. Anasema kama hauna upendo, anasema hayo yote ni bure bure. Kwa hiyo wale ambao hawana Hawana mpendwa roho wa Mungu. Wale ambao wana roho ya woga ndio hawa unakuta upendo hawana. Wewe unakuta unamhofia mwenzako, unamhofia hofia kwa namna fulani fulani hivi, huyu sameniacha, hivi kweli hivi itatokea hivi, Mungu kweli anaweza. Na kipindi kabisa ulipomwamini Yesu, ulipompokea Yesu Kristo, uliamini kwamba Yesu anaweza, ni mweza wa yote, hakuna lisilowezekana kwake, hakuna linaloshindikana ndani ya Yesu Kristo. Ulisema, oh, our God is the God of the impossible. Yeye anafanya yale yasiyowezekana kwa wanadamu, anayaweza yeye. Tazama leo shetani amekufanya uamini kwamba Yesu hawezi. Na ndio maana unaona watu wengi siku za leo ni kwamba nabii, baba sema ndiyo, baba nipe, nisaidie baba, nimekuja nisaidie. Wewe msaada wako ambao ni wa kweli, ambao ni wa halali, msaada ambao ni wa milele, ambao hauwezi kubadilika kamwe, ni msaada ambao utaupata kwa Yesu Kristo. Na ukishampata Yesu Kristo, haijalishi uko katika hali gani, haijalishi wewe hauna chakula, haijalishi wewe wamekutendea mambo gani, haijalishi wewe nani amekuumiza. Mpendwa, ukishapata msaada wa Yesu, haya yote hayatakuwa na maana yoyote ndani ya maisha yako. Tatizo, wengi wenu mmeishi sana au mnaishi kidunia sana, kwa kuwaza kidunia, kwa kutenda kidunia na mambo mengi. Yani tuseme kwa ujumla, jinsi wewe unavyoishi maisha yako ni kidunia sana, kiulimwengu. Na ndio watumishi wengi walivyo siku za leo. Yeye anaona kwamba kwa kuwa yeye ni askofu mkuu, kwamba yeye ndio aongoze, hakuna mwingine, usije na utaratibu wako. Pendwa, wewe mwenyewe ndio itabidi ujitathmini mwenyewe, chunguza maisha yako. Je, una woga gani katika maisha yako? Ni nini kile ambacho kinakufanya uwe ni mtu yani ambaye hauna msimamo, mtu ambaye hajatulia kwenye maisha yake? Maana unawaza hili, unaona umekosa amani, unafikiria juu ya hili, unakosa amani, labda ni juu ya ndoa, labda chakula, unasema dunia yote labda kitokea kitu fulani takuwaje, unawaza hili. Hawa ni watu wa kidunia. Sisi tumeshashiba dunia hii mpendwa, tunaishi katika dunia hii, tunasema sisi tunasafiri, ni wasafiri mpendwa. Mambo ya dunia haya acha tuonekane wajinga na wapumbavu, lakini wengi wenu mna kiu na njaa ya mambo ya kidunia, yaani mnakimbilia. Wengine tulisema, tunamwambia shetani, tazama shetani, haya ya kidunia tunakuachia wewe, sisi tulionayo ni bora zaidi ya haya ya kidunia ambayo yanaonekana tu kwa macho ya damu na nyama. Maana alionayo Mungu kwa ajili yetu ni bora, bora zaidi, bora bora zaidi haya wewe unayoona. Sasa tatizo la watu wengi siku ya leo ni kwamba wao hawajui kwamba ni wasafiri. Anataka kujenga nyumba akiamini kwamba nyumba yake yote, au huu ndio urithi. Na watu wengi wanaamini kwamba urithi bora hata kwa watoto wao ni vile walivyo navyo, magari, majumba mazuri, maduka makubwa, utajiri wa kila aina, kwamba ndio watasema yes, baba alituachia urithi, heritage, kwamba this kind of inheritance is the best. Wanayapata haya ya kidunia, wanakosa ya kimbingu. Hasara hii ya kukosa mbingu hauwezi kuilinganisha na hasara yoyote katika maisha yako. Nikwambie kama hujui mpendwa, wewe ambaye unakimbia Freemason, mara Illuminati, unajiunga na vyama vya kishetani, mpaka mtu anakuwa anasema hadharani kwamba yeye anamwamini shetani. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ushindwe, shindwe. Pokea Yesu katika siku ya leo. Shetani ni takataka, awape utajiri mlionao wapendwa, na utakufa kama mbwa. Maana watu wengi wanatazama hali ya hewa, wanaangalia mabadiliko ya nchi, wanawaambia climate change. Naona watu wanaondoshwa kwenye makazi zao na sehemu zao walikozaliwa kwa sababu ya watu fulani, watu wawekezaji. Watu wanaharibiwa maisha yao, wanaanza kuishi maisha ya kutangatanga na kuhangaika, maisha ya namna hii. Kwa hiyo shetani analeta vitisho ndani ya maisha yako kwa kupitia njia mbalimbali. Anaona wewe kabisa unamwamini Yesu Kristo, kwamba wewe unamfuata Yesu Kristo, yaani kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa roho yako yote, yote umeweka ndani ya Yesu Kristo. Shetani anakuletea pigo kubwa kweli, jambo ambalo litakufanya wewe uache kumwamini Yesu Kristo, uache kumfuata. Yaani baada ya wewe kusema naam, ninachoona katika maisha yangu ni Yesu peke yake, shetani anabadilisha hali ile ili kwamba wewe uone tatizo aliloleta shetani katika maisha yako, na ndio maana wewe unaishi kwa woga, kwa hofu. Hata utumishi wako wewe na watumishi wengi wanatumika kwa hofu. Anaogopa, sio kwamba anaamini, anaamini, anamwamini Yesu Kristo. Sasa mpendwa, anataka siku ya leo wewe ufanye tathmini juu ya maisha yako ya wokovu. Wewe uchunguze njia zako zote ambazo umekuwa unatembelea au unazifuata njia hizo. Chunguza zote mpendwa, angalia ni wapi wewe haumwamini Yesu Kristo, au ni jambo gani ambalo linafanya wewe wakati mwingine imani yako iwe inasuasua, au hata wewe unajua kabisa kwamba hauamini kwamba Yesu anaweza bila wewe kumsaidia. Maana kuna watu wanaamini hivyo kwamba amsaidie na Yesu katika jambo fulani. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, na yeye anasema nataka wewe ufanye, ukishindwa labda utaniambia mimi nitende. Na ndio maana nimekwambia umwachie Mungu yeye afanye kwa njia yake, maana njia za Mungu ni tofauti na njia ya kwako wewe. Na watu wengi wameshindwa kumwachia Mungu kwamba atende yeye katika maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu wanawoga, hofu imewafanya kuwa walemavu katika mambo ya kiroho.
Wameshakuwa na ulemavu wa kiroho, maana ndio kazi anayoifanya mwovu shetani kwa kutumia silaha hii ya woga. Woga hii mpendwa, na ni watu wengi ambao hata wamekaa kwenye wokovu muda mrefu, lakini bado wana hofu ya ajabu. Yaani anaona kwamba mimi sijapata upako wa kutosha. Anajua mtu mhubiri fulani amekosea au anahubiri mambo ambayo ni ya upotoshaji, lakini sasa shetani amekupa roho tofauti na ile Mungu alikuwa amekupa mwanzoni, ambayo ni ya nguvu, ya ushindi, ushindi mpendwa, ya upendo na ya kiasi. Sasa wewe umeshindwa kuenenda na kuishi katika roho au kuishi na roho ambaye Mungu ameweka ndani yako. Badala yake shetani ameshaweka roho yake ndani yako wewe mpendwa, na haujui, hafahamu, hata hauelewi kinachoendelea. Ujumbe huu umekujia wewe ili kwamba ujitoe katika hali ya utumwa wa kuwa, yani umekuwa mtumwa wa woga. Woga mpendwa, sasa njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu mpendwa. Watu wengi anawaza, mimi kweli nikifukuzwa kazini, fulani asiponisaidia, fulani asipofanya hivi, nitaishije? Wanasahau kwamba Mungu ndiye anayetenda mpendwa, na sio mwanadamu. Ndio maana unaona watu wengi shetani ametutoa katika njia ya wokovu, njia ya kumfuata Mungu na kutembea ndani ya Yesu. Kikweli kweli ni maisha tu ya kuigizia igizia namna fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ya kidunia. Anakutia hali ya hofu na woga. Unakaa chini unafikiria, hivi kazi yangu nikipoteza watanicheka watu eh? Na ndio maana walokole wa leo wanamsaidia Mungu kwa asilimia zote, hawaachi Mungu yeye atende katika maisha yao. Wanaona kwamba yani kazi yangu nikipoteza nitapata wapi? Na mmekuwa mnahubiriwa hivyo hivyo miaka yote. Yani kazi yako wewe unaona kwamba ni ya muhimu sana hata kuliko Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unajua wazi, wewe unajua wazi, wewe hapo ulipo yeah. Hivi nikifukuzwa kazi watu si watanicheka? Wataonaje? Watasema nini? Watu wengine wanaanza kufanya mambo ya kidunia na kufuata ya kidunia. Anafuata uzazi wa mpango, eti ameshauriwa na mzungu, kana kwamba mzungu ndiye bora kuliko Mungu aliyetuambia tuzae tukaijaza dunia. Sasa wanadamu wanamsaidia Mungu, anakuambia wewe utazaaje watoto hujui huwezi kuwalea? Nataka nikwambie mpendwa, nataka nikwambie wewe hali, yani kiukweli ni kwamba hata wewe mwenyewe hauwezi kujitunza wewe. Wewe ni mtu gani? Na watu wengi wanahubiri injili za kupotosha, injili za mawazo ya kwao, akuonyesha kwamba wewe ukizaa watoto wengi hauna kazi, hauna nini, utawalealeaje? Utawasomeshaje? Unaona, ushaanza kunielewa vibaya, useme sasa unataka watu wazaezae tu bila hata maani mazuri, hawana plani yoyote juu ya maisha ya watoto wao. Hata wewe mwenyewe hauwezi kujisaidia, hakuna lolote unaoliweza mpendwa, kama haujui. Wewe mtafute kwanza Mungu, pata Mungu wa kweli, uishi ndani yake. Yeye alisema atatoa Hayo yote hata ukifanya kazi ukiwa na Mungu utaona kunatokea kile wanasema multiplication. Una kidogo, lakini kile kidogo ana kimultiply, vinaongezeka, yani kuna kuwa na ongezeko. Tatizo hawa watu hawana kiasi, mpendwa, na ndio maana mmeishia kufuata ya dunia. Kwa hiyo ndugu, kama nilivyosema, hizi ni siku za mwisho. Acheni kukimbilia kwa watu hawa, acheni kufuata mambo ya kidunia, maana hayo yote yanatokana na roho ambaye sio roho wa Mungu, ni roho wa shetani ambaye shetani yeye mwenyewe ameweka ndani yako. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu walifungua. Maana watu wengi wanadhani kwamba Mungu atashuka kutoka mbinguni aje awaondolee nini au amtoe shetani katika maisha yao. Hapana mpendwa, alishamshinda shetani na amekupa roho ambaye ni ya ushindi, roho ya ushindi. Amesema ya nguvu. Kama una nguvu ni kwamba hauwezi ku give up, hauwezi kushindwa. Upendo na kiasi. Kwa hiyo haya mengine unafanya wewe, umeshatoka kwenye mstari ukaanza kufuata na kukimbilia mambo mengine tofauti na yale ambayo Mungu mwenyewe alikupa wewe mpendwa. Na watu wengi wameshaacha kumwamini Yesu Kristo, wameshaacha kumfuata Yesu Kristo, wanaangalia shida na matatizo walionayo na nini. Na ndio maana watu wengi siku za leo wanakimbilia hawa wapotoshaji, watenda miujiza, ishara na nini, ndio mnawakimbilia, ni kwa sababu hamumwamini Yesu Kristo. Na shetani amewajaza hofu kweli. Kwa hiyo mkiwaona hawa watenda miujiza, mnaona kwamba ni suluhisho, watawaponya, watawabariki, watawafanya muinuke, muinuliwe, au mpate promotion kazini na maviza na nini. Lakini mpendwa, hii ni njia ya mwovu shetani. Siku ya leo ukatae shetani na mwambie Yesu Kristo, ana ukabidhi maisha yangu, au nitembee na wewe popote niendapo, niende na wewe na nione utukufu wako. Na Yesu Kristo, au unijaze roho wako, ili kwamba dunia yasinitwae, bali itwaliwe zaidi na mambo yako Yesu Kristo, siku zote na saa zote na wakati wote na kila saa na kila dakika na kila sekunde na kila pumzi inayoivuta, niweze kushuhudia uwepo wako Yesu Kristo katika maisha yangu. Na usikubali kuwa mbali na Yesu Kristo. Eti haya mambo, sijui nini, mambo ya vita, sijui nini ya kutisha yanayotokea katika dunia hii. Nakwambia wasi mpendwa, wewe unaweza kuishi kwa amani, una uwezo wa kuishi bila ya hofu wala woga wowote katika maisha hii, maisha haya. Cha muhimu wewe usitoe macho yako juu ya Yesu, mtazame Yesu Kristo, muangalie Yesu Kristo, muone Yesu Kristo katika kila jambo, katika kila hali, katika shida, katika furaha, katika nini, hali zote wewe mtazame Yesu. Wewe macho yako yamuone Yesu Kristo, na ujue kwamba ukiwa na yeye mpendwa, ushindi ni wa kwako siku zote. Lakini sasa usipofanya hivyo, nakwambia wazi kwamba wewe hautashinda na hauwezi kumshinda shetani. Utajikuta tayari shetani ameshakuteka na umeshakuwa mtumwa wa shetani na hauna uhuru wowote. Uhuru ulionao ni utumwa, na watu wengi wanaishi katika maisha hayo, wako katika uhuru ambao ni utumwa, utumwa. Sasa mpendwa, niamini kwamba neno hili limekubariki na niamini kwamba utawapa ndugu na jamaa na marafiki. Na kama wewe hauja subscribe, wewe sasa inakusihi kwamba ufanye hivyo, tuwe pamoja katika safari hii ya kwenda mbinguni. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai na kubariki sasa na hata milele. Amina.